Mbwa la kizungu.
Yaani hapa ne machuli yani ni zaidi ya machuli yani wezi amini mainani. Hii ni kwa marasta tu yani wezi amini yani. Hapa ni sijachafuka yani aseni kwa marasta tu ase ni mbaya tu elewa. Hii ni mbaya tu yani maniga yani wezi amini yani.
Chaletu amefanyaje?
Ase machalizo amekuja ase ni mbaya maniga ase chali yangu ase iteme tu brother ni mbaya tu wenyewe ile.
Sio kalia kaza hapo.
Ni hali ya sintofahamu imetokea katika msiba wa George Shayo, kijana mwendesha bodaboda ambaye siku chache zilizopita alipata ajali ya kugongwa na gari wakati akifanya majukumu yake ya kila siku ya kujitafutia kipato. Kubwa zaidi ambalo limetokea katika msiba huu ni pamoja na vijana waendesha bodaboda katika mji huu wa Babati kudai kwamba kijana mwenzao atazikwa kichwa kuelekea magharibi, huku familia ikidai mtoto wao azikwe kichwa kuelekea mashariki, mzozo ambao baadaye vijana waliamua kuzika vile walivyohitaji wao. Katika msiba huu pia vijana walionekana kutumia mikono kumzika mwenzao badala ya kutumia mabeleshi kama ilivyozoeleka katika misiba mingine.
Mimi jina langu naitwa Mdoli. Mheshimiwa bwana, ndugu yetu amefariki kwa ajali ya bodaboda, amegongwa na semi, na kutokana na ajali ile imetokea, yaani matali yenyewe naye machule wewe unaona yenyewe, yaani ni wanaye hasira ni wote, yani kwanza haelewi, yaani kutokana na matukio yenyewe yanatokea ni kila siku yenyewe watu ni ugomvi,
Mpaka hali ya mvutano.
na mpaka sasa hivi hapa natokana ni mbishano, watu hawaelewi mpaka sasa hivi, yani marehemu azikwe kibla aelekezwe wapi? Maana ndugu zake wanang'ang'ania kwamba kichwa ielekee hivi, wengine aelekee hivi. Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Wewe angalia tu swala hilo ni furukushani inatokea, angalia tu Mwachali alivyokuwa na hasira. Maana ni msela wetu wenyewe, sisi tunaishi naye sana wenyewe.
Kuwa pale tu eti nege wolfu kabisa yani.
Mbwa la kizungu.
Yaani hapa ne machuli yani ni zaidi ya machuli yani wezi amini mainani. Hii ni kwa marasta tu yani wezi amini yani. Hapa ni sijachafuka yani aseni kwa marasta tu ase ni mbaya tu elewa. Hii ni mbaya tu yani maniga yani wezi amini yani.
Chaletu amefanyaje?
Ase machalizo amekuja ase ni mbaya maniga ase chali yangu ase iteme tu brother ni mbaya tu wenyewe ile.
Sio kalia kaza hapo.
Tuambie, mmeshiriki kuzika kwa mikono, pengine hii inaashiria nini?
Yaani ni machule tu brother, ni sio kwa mkono ilikuwa nitakuwa ni kuwa ni ase brother ni ase ni mbaya tu yani ase.
Beleshi katuchelesha kwa sababu tunampenda sana.
Acha tuendelee kumfukia brother ase kiheshima yenyewe ni mbaya tu yani.
Naitwa Emanueli, ni bodaboda. Mimi nimeona kabisa bodaboda anazikwa bila beleshi, wanazikwa kwa mikono. Ina maana yake watu wamechafukwa.
Hii inaashiria nini?
Inaashiria ni kwamba wanampenda, wanampenda sana, ni kwamba ni vijana wake na ni mtu ambaye alikuwa hana mabaya na mtu. Marehemu ina maana yake mzazi anasema elekee chini, bodaboda anasema elekee huku, kama wataki waachane naye. Umesikia hiyo? Yaani hapo na maana yake bodaboda wamechafuka, ina maana yake wanazikwa kwa mikono bila beleshi. Utaratibu ni kwamba wanampenda, ni mtu ambaye labda alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alikuwa anawapenda watu. Sasa bodaboda jinsi ambavyo walivyodai, wasema wazazi kama wanataka elekee hivi, na maana yake inawezekana eti wamemtoa msukule, anasema elekee huku huku mahali makaburi mengine alipoelekea. Kwa maoni yangu wako sahihi, kwa maana yake amekuja kumzika kijana wao. Unamwona hata mchungaji mwenyewe hajaja, ameondoka.